Wafanyabiashara wa soko la Babati wanaolazimika kufukia takataka chini ya ardhi baada ya gari la kuzoa taka kutofika kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa soko hilo amesema licha ya wafanyabiashara wake kulipa kila mwezi ada ya takataka, lakini gari la kuzoa taka halifiki kwa wakati.
Bila kumung'unya wala kupepesa. Swala la usafi si safi. Na nikisema si safi kwa sababu katika soko langu yani ninapunguza maneno. Napunguza maneno, huu inawezekana ni mwezi wa 5 gari haijaja gari ya kubeba taka. Kwa hiyo ukiingia sokoni humu, kwa sababu na soko lenyewe lilikuwa halijawekwa sakafu, ni mashimo matupu. Kwa sababu watu inafikia kipindi hakuna njia nyingine, lazima wachimbe mashimo ili kupunguza mlundikano wa taka, sio kuzimaliza, kupunguza. Sababu fikiria, kuna biashara za kuoza humu ndani, kuna biashara za mboga mboga, zikishaoza huna ujanja, ni lazima tu utafute kwa kuzipeleka.
Tuendelee na Kurasa. Vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanaume mkoani Mara vimekuwa vikiongezeka, hali ambayo imetakiwa kutiliwa mkazo hususan katika kutoa elimu kwa wananchi ili kukomesha vitendo hivyo. Wito huo umetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mara ACP Longinius Tibishimwanmu wakati wa ziara ya kutoa elimu kwa wananchi iliyofanywa na watendaji wa dawati la jinsia na watoto katika wilaya ya Butiama, huku mratibu wa dawati la jinsia na watoto kutoka makao makuu ya polisi Faidha Suleiman akitoa wito kwa wazazi kuhakikisha kuwa wanajua ratiba za watoto wao ili wasifanyiwe vitendo vya ukatili.
Badala ya unyanyasaji wa wanawake na watoto, hapa hata wanaume wana hali mbaya, wanaume wananyanyaswa ile mbaya. Kwa hiyo naomba mnapotoa elimu yenu vile vile katika hapa wilayani kwetu, hapa mkoani kwetu, msisite kutoa elimu kwa wanawake, waache kuwanyanyasa wanaume.
Lakini akina mama wako mbele jamani, wanaongoza. Wewe unafika kwa mama umechelewa kufika, uko katika sehemu za utafutaji, unafika mama kukupa maji hadi unyenyekee uombe. Haya, kukupa chakula, akishakupa chakula anasema chukua hapo chakula. Hivi wewe mwanaume utajisikiaje?
Kuna muda wa mtoto kuwa nyumbani, kuna muda wa mtoto kwenda kucheza, kuna muda mtoto wa kwenda shuleni. Haiwezekani ikafika saa 1, saa 2, saa 3 mtoto yuko nje ya nyumba. Huo ni utaratibu mbovu.
Watu tumepoteza hofu ya Mungu. Mji wa Butiama naamini pana makanisa, naamini pana misikiti. Hebu kila mmoja amrejee Mola wake, aamini kwamba anachokifanya hakimpendezi Bwana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara ambao na miti inayosaidia katika ujenzi maarufu kama milunda wameiomba serikali kuboresha barabara ya vijijini ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa hiyo. Wakizungumza na Kurasa wamesema kumekuwa na changamoto kubwa hasa katika kipindi hiki cha mvua, licha ya bidhaa hiyo kuwa na wateja wengi hususan wanaotumia kwenye ujenzi wa maghorofa.
Changamoto kubwa inayopatikana kwenye mirunda hasa katika usafiri na hali ya sasa hivi mvua zilivyokuwa nyingi hivi, wakati mwingine inakuwa ikipakizwa njiani, barabara zinakuwa mbovu. Kwa hiyo hapo inaleta kidogo changamoto katika mirunda kufika huku.
Magari yanakuwa yanasumbua, pia barabara huko, kwa hiyo inakuwa changamoto pia kupata magari inakuwa ni shida muda mwingine. Changamoto ndio hizo. Biashara ni nzuri kwa sababu watu wanakuwa wanajenga, miundo inatumika katika kufanyia kwenye ujenzi, pia mbao.